Pia.
Dogo Skills, labda nikuulize tu kwa wengi wangetaka kufahamu wewe ulijenga vipi taaluma yako ya uimbaji kutoka hapa nchini Kenya ukahamia kabisa Dubai?
Yeah. Mimi ni tamanio langu sana kubwa, like maoni yangu ni kukuwa msanii ambaye tu si ambaye tu hayuko Kenya peke yake, lakini ni msanii ambaye anaweza unganisha Kenya na Afrika kwa jumla.
Naam, ni mwanamuziki huyo Dogo Skills kutoka nchini Kenya akiwa nchini Dubai, akiwa Dubai Falme za Kiarabu, akitupa nafasi sasa ya kuangazia michezo na
Kaijage hapa, nipo tayari kabisa.
Florian Kaijage, twende.
Asante sana Halima Nyanza. Rais wa Mexico Claudia Sheinbaum amekubali kuiruhusu Irani kuwa nchini humo wakati wa fainali za kombe la dunia, akidai Marekani haipo tayari kuwa mwenyeji wao. Sheinbaum amesema serikali yake imefuatwa na FIFA baada ya Marekani kuweka wazi kuwa haitaki kikosi cha Iran kubaki nchini mwao wakati wa fainali hizo. Baadaye jana Jumatatu, shirikisho la kimataifa la soka FIFA lilithibitisha kuwa Iran itafanya mazoezi yake huko Centro Xoloitzcuintli katika mji wa Tijuana, Mexico, lakini michezo mitatu ya Iran itafanyika nchini Marekani. Huko Italia, AC Milan imemfukuza kazi kocha mkuu wake Massimiliano Allegri baada ya kushindwa kufuzu kwa ligi ya mabingwa Ulaya katika msimu ambao uongozi wa klabu hiyo unasema ni kufeli. Milan ilishuka kutoka nafasi ya tatu hadi ya tano kwenye Serie A baada ya kufungwa 2-1 na Cagliari katika siku ya mwisho, hivyo kukosa kushiriki ligi ya mabingwa kwa msimu wa pili mfululizo. Gwiji wa mpira wa kikapu Michael Jordan ameongoza wachezaji nyota kutoa heshima kwa Pep Guardiola katika tafrija ya kumwaga rasmi meneja huyo wa Manchester City. Guardiola mwenye umri wa miaka 55 alitangaza wiki iliyopita kuwa atajiuzuru kama meneja wa City baada ya kuiongoza klabu hiyo kwa miaka